Wengine kama Chadema, wakati Mheshimiwa Rais ameunda kikosi kazi, alivyokuja na zile R 4, aliaccommodate kila mtu waje walete maoni yao. Wenzetu hawa demokrasia ni mpaka pale wanayoyataka wao yakubaliki, yanayotaka wao yakubaliki. Na mnakumbuka wakati ule Mheshimiwa Rais ameunda kikosi kazi, aliita vyama vyote. Chadema waligoma, wakasema wao wanataka waende peke yao, lakini na wao walikuwa accommodated. Lakini kuna mambo ambayo wamekuwa wakiyalalamikia ambayo kimsingi hayana mantiki kwa katiba tulionayo. Katiba tulionayo wanalalamikia kwa mfano mambo ya mgombea binafsi. Sheria iliyopo inayomkataa mgombea binafsi ilitungwa kwa mujibu wa bunge na ule ni muhimili unaojitegemea. Lakini hivi ni vitu ambavyo wanataka kuvileta sasa, wakati chaguzi zote tunazozifanya tunazifanya kwa katiba iliyopo. Kwa hiyo ni hoja ambayo na yenyewe haina msingi. Na hoja nyingine ambayo wamekuwa wakilalamika sana na wanapenda kulalamika na mtawasikia wanaendelea kulalamika ni hoja ya mgombea kutangazwa baada ya kupata asilimia 50 plus. Lakini Watanzania mnaonisikiliza na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, Tanzania hatujawahi kuwa na rais ambaye hajapata asilimia zaidi ya 50. Kwa hiyo hii hoja nayo haina mashiko, kwa sababu miaka yote marais wanaochaguliwa katika nchi hii wanakuaga na zaidi ya asilimia 50. Kutaka rais kuapishwa baada ya siku 14 badala ya siku 7. Hii nayo wenzetu wa Chadema kwa sababu wamekuwa lialia sasa hivi, ni kama vile wanataka wapate muda wa kuleta fujo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo siku 7 bado ni mwafaka mpaka katiba itakapobadilishwa. Ni kwamba wanataka wapate muda wa kuleta fujo, kusiwe na utengamano, kwamba rais nchi iwe na vacancy ya yani kiti cha urais kiwe kitupu, jambo ambalo lilo sawa, ni kujaribu kuiga kwenye mataifa mengine. Kwa sisi kwa kacha, mila na desturi tulionayo ni kitu ambacho hakina mashiko, ni kujaribu kutaka huruma kwa wananchi. Wana ajenda nyingine ambayo nayo wanapiga nayo kelele sana ni juu ya kuwa na wabunge wawili wawili. Wanataka katika kila jimbo kuwe na wabunge wawili wawili, yani mwanamke na mwanaume. Hii ni ajenda nyingine ambayo nakumbuka rafiki yangu Mnyika aliwahi kuisema sana kwenye kikosi kazi na ilikataliwa pale bungeni katika mapendekezo Dodoma. Na jambo lingine ambalo wamekuwa wakipenda kulilalamikia na wataendelea kulilalamikia ni matokeo ya rais kuhojiwa mahakamani. Katiba yetu ya sasa haijaruhusu matokeo ya rais kuhojiwa mahakamani. Ni mpaka mambo yatakapokuwa yamebadilishwa. Na kimantiki hizi hoja zinapigiwa kelele huko haimaanishi au ni kama vile wanataka katiba ianze kuandaliwa leo kusudi uchaguzi unaokuja mwakani hiyo katiba wanayoitaka iwe imesha tengenezwa, jambo ambalo haliwezekani. Kwa hizi ni hoja ambazo wanapiga kelele hasa baada ya kupata aibu kubwa kushindwa kwenye uchaguzi, kwa sababu bwana mkubwa mmoja amejimilikisha hiki chama, mtu yoyote anayejaribu kutaka ile nafasi atakiwi. Kwa hiyo alikuwa anapanga timu. Sasa watu wamestukia kupanga timu zake ili wambakishe madarakani. Kwa hiyo ugomvi umesikia huko kwenye mitandao, wanagombana, wengine wanakimbia na kura. Ndio maana mimi nilisema wamepoteza uhalali hata wa kulaumu serikali iliyoko madarakani, kwa sababu ili uilaumu serikali iliyoko madarakani, wewe unayetaka kuingia unapaswa uwe safi. Na ndio maana nasema hawana usafi wowote, hawana demokrasia yoyote, hawana haki yoyote ambayo iko practice kwenye chama kile. Kiongozi wao kwa sasa yuko visionless, missionless, powerless, energyless, amechoka. Kwa hiyo wanataka, baada ya kuona kwamba wananchi hawaelewi na ajenda zimechukuliwa na CCM, wanajaribu kutafuta kushikashika vinyasi ili labda wataonewa. Kwa hiyo ACT inapaswa iitwe chama kikuu cha upinzani, kwa sababu Chadema ina mbunge moja, kwa sababu kuitwa chama cha upinzani inategemeana na wawakilishi Waliochaguliwa na wananchi, mnapima ule uwiano. Sasa Chadema haina uwiano huo. Ukisema kwamba wale watu wenye nguvu waliokuwa na ushawishi waliifuata Chadema, sio kweli. Kama mnakumbuka zamani wakati niko Chadema tulikuwa tunahutubia hata kwenye majukwaa kwamba tunasema Chadema inacheza kama Barcelona. Kilichotokea ni kwamba kiongozi wao alikuwa na mimi, kwa mfano nilikuja kufuatwa kwa mfano mimi mwaka 2005 niligombea kupitia TLP. Mimi kama mgombea wa TLP kwa mara ya kwanza nilipata kura 8,000. Mgombea wa Chadema ni marehemu anaitwa Mashaka, alikuwa anaitwa Mashaka Tagalile. Walisema huyu ndiye anafaa kwa sababu alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Alivyogombea pale Iringa, mimi nimepata kura 8,000, yeye alipata kura 2,000. Mama Monica Mbega alipata kura 15,000 akawa mshindi. Baada ya matokeo hayo, Mheshimiwa Mbowe mimi alinifuata kunishawishi niingie Chadema. Aliponishawishi niingie Chadema mwaka 2010, mimi nikaruka kutoka kura 8,000 nikiwa Chadema nikapata kura 16,000 nikachaguliwa kuwa mbunge na TLP haikupata kura yoyote. Huo ni mfano wangu. Lakini ukienda Lissu alikuwa anafanya liti kwa mfano. Aliitwa akashawishiwa kama mwanasheria wa chama. Kwa hiyo walikuwa wanachaguliwa watu ambao walikuwa well trained, well exposed. Hatukuja kama tunaanza na ABC. Of course wapo wengine ambao walitokana na chama, lakini walikuwa strong. Ukimchukua Lema, ukimchukua Wenje alikuwa ametoka benki ya wapi, alikuwa anafanya benki. Kwa hiyo wengi kwenye pocket hizo tulikuwa tumetoka tukiwa tayari tunajitambua na tukasimamisha hiyo misimamo mingi. Kwa hiyo baada ya wenye nguvu, ukimchukua Mzee Ndesamburo pale Moshi alikuwa na nguvu na jitihada zake binafsi. Kwa hiyo haikwenda kama taasisi. Watu wenye nguvu ndio walibeba, na hawa watu wenye nguvu wanapoondoka unauona udhaifu. Dr. Slaa kule alikuwa na nguvu, alishughulikia masuala ya maji. Ukifuatilia historia, kwa nini watu wa Karatu walimpenda kule? Kwa sababu ya maji. Kwa hiyo individuals ndio waliibeba Chadema. Kwa hiyo kujiita chama kina nguvu, sijui kinapendwa, wamelewa sifa kwa sababu wamepoteza misingi ambayo wananchi walikuwa wana attract kwayo. Hoja yangu ndio hiyo kubwa, kwamba kama taasisi imeshindwa kufanya kazi na kuattract watu, na ndio maana wakisema tuandamane, kwa sababu hiyo taasisi haipo. Anaandamana mtu mmoja. Mliona juzi katika maandamano hapa aliandamana yeye na mtoto wake, kwa sababu haikuwa taasisi. Ingekuwa taasisi iko well organized, ukizungumza maandamano wanatoka watu wanawasikiliza.